Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes, bana, mambo vipi wewe mtazamaji wa Mkemia TV, karibu sana. Mimi jina langu naitwa K Mziwanda, Mziwawise Mziwanda mwenye nyota yule girl from Tanga. Siku hizi bwana wananiita Mkemia Mkuu. Karibu sana kwenye Mkemia Update. Baada ya muda mrefu sana ku chill down, then tumerudi na tunakuletea zile habari zote ambazo unastahili kupata kwa wakati sahihi kupitia mitandao ya kijamii, na nakuletea leo moja kati ya story ambayo imeonekana kutrend sana usiku wa jana baada ya klabu ya Simba kuweza kumtambulisha kocha wao mkuu, na hili limetokea majira hayo ya saa 2 kama na dakika 20. Simba Sports Club waliweza kumtangaza kocha wao mkuu kupitia app yao ya Simba App na kuweza kuwajulisha mashabiki wapenzi wa soka lakini pia na wanachama wote. So hii imekuwa ni habari njema sana kwa mashabiki wa Simba, wengi wao wameonekana kuwa na furaha kwelikweli na kuenjoy baada ya timu yao kumtambulisha kocha mkuu. Watu wakawa wanajiuliza ina maana Simba Sports Club walikuwa na kiu ya kiasi gani mpaka kufikia kufurahi kwa kiasi hicho baada ya viongozi wa Simba Sports Club kumtambulisha kocha mkuu wa timu hiyo. Kocha mkuu wa Simba Sports Club, nikupe kwa uchache tu historia yake, lakini nikupe kwa yale ambayo ameonekana kuyafanya kwenye baadhi ya vilabu. Bana, huyu kocha bwana ni mzaliwa wa Hispania, ni Mspanyola huyu. Na ameishi sana maeneo hayo, na moja kati ya timu ambayo ameshaweza kuiongoza kutokea nchini Hispania lakini na sehemu nyingine mbalimbali, ni moja kati ya timu ambayo imeonekana kufanya vizuri sana katika ligi ya Hispania. Bana, timu hii inajulikana kwa jina la Getafe. Hapa katika timu hii kwanza alianzia Getafe B, alikuwa ni head coach 2014 2015, lakini akaingia sasa kwenye Getafe FC 2014 2015, pia alikuwa ni head coach kupitia Getafe A, sasa hiyo yenyewe kubwa kuachana na Getafe B. So baada ya hapo akaenda kufanya kazi na klabu nyingine tofauti tofauti katika hilo jiji la Madrid, yeah, Hispania huko, lakini akaja kupata bahati ya kufanya kazi na klabu kubwa kabisa duniani, na hawa ni mabingwa pia wa UEFA Champions League. Nazungumzia Real Madrid ambao walikuwa chini ya usimamizi wa Zidane, na kocha huyu alikuwa ni msaidizi wa klabu hiyo. Kocha huyu bwana ameonekana kuzua mijadala mengi sana kuhusiana na CV yake kuogopwa, na CV yake imeonekana kuogopesha watu wengi, lakini watu wanajiuliza, je, sawa ni kocha mwenye CV kubwa, je, yaliyomo yamo? Kocha huyu anajulikana kwa jina la Pablo. Yes, Pablo ni moja kati ya kocha ambaye amepita katika timu tofauti tofauti. Amezaliwa katika jiji la Madrid, watu wanasema ni jiji la mpira kweli kweli. Amefundisha timu takribani 8 huko mjini Hispania, La Liga huko, na timu ambayo kiukweli watu wengi wamekuwa wakizungumzia sana ni timu ya Getafe ambayo imekuwa ikishiriki ligi kuu ya Hispania, La Liga huko nchini Hispania, na ameonekana watu wengi kulizungumzia hilo licha ya kuwa kocha msaidizi wa Real Madrid, lakini kocha huyu pia ambaye anakwenda kwa jina la Pablo Franco ni kocha mpya sasa wa Simba Sports Club ambaye alitangazwa siku ya jana, na watu wakawa wanazungumza mengi. Jana Instagram ilichafuka, lakini furaha kubwa ilikuwa kwa mashabiki wa Simba baada tu ya kutambulishiwa kocha wao mpya. Licha ya CV kumbeba, jamaa pia ameonekana ni mtu ambaye anaweza kuuchambua mpira, yani amesomea mambo kama hayo ya kuchambua mpira. Nitakujulisha vitu, baadhi ya vitu ama education zake ambazo ameshapitia, na UEFA Pro Listen, lakini pia ana degree in physical, lakini pia ana master degree in physical training on the football. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo yeye binafsi anavyo na amevipitia na amevisomea pia. Lakini kikubwa ni kuhusiana na kitu pekee ambacho anacho bwana kocha huyu, ana uwezo wa kuchambua mpira na yani zidi vile ambavyo wachambuzi wetu huwa wanafanya, lakini kocha huyu pia ana uwezo wa kuchambua. Wachambuzi mbalimbali wa soka nchini Tanzania wamekuwa wakizungumza mengi kabla ya kocha huyo kuletwa. Alishatangazwa mmoja kati ya kocha ambaye anatokea nchini Nigeria, akawa anahisiwa kwamba ndio kocha ambaye atakuja kumiliki ama kuvaa vile viatu vya Gomez. Watu wameweka nukta na kusema viatu hivyo vya Gomez ambavyo aliviacha ndani ya timu ya Simba, basi kocha huyo Pablo Franco anaweza kuvikidhi na kuvitendea haki zaidi. Swali linakuja kwa Tanzania na wapenzi wa soka nchini Tanzania, je, kocha huyu hata kama atakuwa na CV kubwa, ni kweli ataweza Kukidhi ama je, wachezaji wataweza kumpa kile ambacho anastahili ama wachezaji wataweza kumpa kile ambacho yeye anakitaka kutoka kwa wachezaji? Tukumbuke tu Simba Sports Club imeachana na kocha Gomez wiki moja nyuma iliyopita, na imeachana pia na kocha wa viungo pamoja na kocha wa magolikipa. Bado watu wanajiuliza, je, hawa makocha wawili ambaye ni kocha wa magolikipa na kocha wa viungo inakuwaje? Tayari Simba wamemtangaza kocha mkuu, vipi kuhusiana na hawa makocha wengine? Je, watatangazwa lini? Lakini mjadala mwingine uliibuka kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji ambaye alikuwa ndani ya Simba Sports Club Clatous Chota Chama kuhusishwa kwamba kurudi nchini Tanzania, na Chama ameonekana kwenye baadhi ya posti zake Instagram akitamani kurudi katika timu yake ambayo ametoka ambayo ni Simba Sports Club, na mara nyingi amekuwa akiulizwa maswali hayo na mashabiki wa Simba, na mara nyingi amekuwa akijibu na kuzungumza kwamba muda wowote natamani kurudi ndani ya Simba. Watu wanajiuliza alipo Chama ameukosa ule ufalme ambao alikuwa amepewa na wapenzi wa soka nchini Tanzania kupitia klabu ya Simba, ama nini ambacho kinamfanya Chama atamani tena kurudi nchini Tanzania? Kwa mujibu wa mmoja kati ya kiongozi wa Simba, Magoli, alishawahi kuzungumza na kusema Chama alitaka mwenyewe kuondoka, sio kama klabu ilimtaka kumuuza, ila Chama alitaka kuondoka. Kwa hiyo ukiwa kama uongozi kwa kujali maslahi ya mchezaji pamoja na klabu, basi wakamwachia ili aweze kwenda kutafuta maisha. Habari ya mjini, watu wanasema ni kocha mpya wa Simba Sports Club, lakini stories zimekuwa nyingi sana baada ya kocha huyo kutangazwa, mambo yamekuwa mengi sana. Moja kati ya kitu ambacho jana kimeibuka pia ni kuhusiana na msemaji wa Young African Haji Sunday Manara kutangaza ama kuweka nembo ambayo imesemekana ama inasemekana sio nembo ya logo halisi ya Simba, baada ya Haji Manara kusikika kwenye moja kati ya voice note yake akizungumza kwamba amewawekea wana Msimbazi ni voice ambayo ilikuwa kidogo haina maneno mazuri, kwa hiyo hatutaweza kuisikia hapa, lakini ameweza kuzungumza kwamba aliweka ile logo ile ya JSM, lakini pia akaweka logo ya Vunja Bei, na yeye mwenyewe anathibitisha na kusema jezi za Vunja Bei zimeletwa kupitia klabu ya Yanga. Lakini mambo yameibuka mengi sana na baadhi ya watu wameonekana kuto kupendezwa na mambo hayo ambayo anafanya msemaji wa Young African Haji Sunday Manara. Na moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekichukia ni ile voice note ambayo ameonekana kutoa maneno ambayo si mazuri kwa maana ya kutukana. Na juzi kulibuka pia mjadala kuhusiana na mwekezaji aliyoko ndani ya Yanga. Hapa tunamzungumzia JSM, baada tu ya watu kuanza ku doubt kwa nini JSM anamiliki ama anasajili ama anazidhamini timu tatu kwa maana ya Coastal Union, Young African pamoja na Namungo. Watu wana maswali mengi, na moja kati ya mjadala ambao ulizushwa na moja kati ya mwandishi wa habari toka Clouds Shaffih Dauda na Haji Sunday Manara wameonekana kuwa na mgogoro kidogo na Shaffih Dauda baada ya hayo yote kutokea. Lakini tuachane na hayo, nikurudishe na nikumalizie hili ambalo limekuwa likiendelea na lilikuwapa furaha mashabiki wa Simba. Watu wengi wameonekana kufurahishwa, hususan mashabiki wa Simba, na kocha wakati anajiunga ndani ya Simba alikuwa na followers 3,200, lakini baada ya masaa machache mpaka hapa tunapozungumza mimi na wewe, kocha huyo tayari ameshafikisha followers 30,000. Watu wanasema bwana, mashabiki wa Simba bwana wanafujo sana, si kwa hichi ambacho wanakifanya, ila hii ni kutokana na mapenzi ya dhati ya kocha wao mpya na wamempokea. Watu wanajiuliza sasa, kocha ana CV kubwa, tumekubali. Kocha amefundisha Real Madrid akiwa kama kocha msaidizi, tunakubali. Kocha amefundisha timu mbalimbali ambazo zimeshiriki La Liga huko nchini Hispania, tumekubali. Je, kocha atapewa na wachezaji kile ambacho anastahili? Hii ni Mkemia Update, mimi ni K Mziwanda, nikuambie tu endelea kusubiria hapo hapo, kwa sababu sisi tunakwambia siku zote hatunaga kazi mbovu, tunakupa kile ambacho unataka, tunakupa kile ambacho roho wewe inapenda. Kikubwa endelea kusubscribe, share, like then comment kwenye channel yetu, lakini pia usisahau kutufollow Instagram, tunatumia Mkemia TV. Mimi jina langu ni K Mziwanda. Hakikisha tu umebonyeza hicho kitufe chekundu kuhakikisha una turn notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Mziwanda, hatunaga kazi mbovu. See you next time, tukutane tena baadaye baadaye sana kupitia Mkemia TV.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.